Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more my people, natumba niwashukuru sana kwa ile support yenu mnanipea, na tunaendelea pamoja kuongea, kupeana ushauri na kufanya kazi. So once more, bado niko hapa Kilifi, na Kilifi ndio kule nilikuwa na project ile ya plaster na roofing, na sasa nataka nionyeshe vile tunaendelea, tunaenda vizuri na tunajaribu kung'ang'ana to make sure that everything goes in well kulingana na time, because I have to rush somewhere nione pia mambo ingine. So wacha niwapeleke tuone vile hii kazi inavyoendelea. So the project inaenda vizuri, though kila kazi ina challenges yake. Kama hii, hizi zilikuwa ni one bedroom cottages. Bado unaweza ijenga ikuwe your one bedroom house. Kwa yule ambaye aliniuliza one bedroom, hii inaweza kuwa your one bedroom house, your dream ile ya kuanzia. Hii ni for starters, you can build this, but for a family this is not suitable for a family. Family inataka two bedroom ama three bedroom, ile ambayo inaweza kusustain family na wageni pia. So hii tunaendelea na kupiga plaster, na kila mahali nilisema kuna ujenzi wa hapo na hapa ndio huu, na una changamoto yake kivyake. Haya mawe yanakatwa hapa, but yako na challenge kidogo, inakaa ni kama zile rough stone. Wakati hizi mawe zinakatwa zikijengewa, ziko na one side ambayo inakuwa ni smooth side, ile ambayo inawekwa ile kabiro, inawekwa level na ile kamba. So the other side ambayo inakuwa rough side iko na challenge kwamba inaachana sana, in a way that wakati unapiga plaster, the rough sides, I think it's something like this, similar to this. Rough side ina achana kwa inakuwa ni steps ndani, na when making plaster you have to make sure unajaza ukuta na mchanga ili ukuta yote itoshane na inyooke kutoka juu mpaka chini. So the only challenge yenye iko na hii mawe ya huku ni kwamba haziko, si machine cut. These are locally made using grinder, ambapo wana install a large blade alafu inakata. So machine cut, zile machine zile sizes zake ziko na kitu inaitwa farmer. They are set kwamba the stones are equal on both sides. So these ones nazo haziko equal, so unapata certain side inakula mchanga mingi sana, eh? Kutafuta hii level to make sure that it becomes now a level when using hiyo chuma ya kuweka itoshane kutoka juu mpaka chini, it is very much consuming. So in some areas hata unaweza advise client atumie ile quarry dust kwa sababu hiyo inaziba haraka, but here sand inapatikana because the reason why inasema it's very much consuming this wall from here to here, hii tu kuta ndogo ya hii nyumba ina consume 20 wheelbarrows. You see, na hii mchanga imetoka kwa bahari ya chumvi, na kwa wale wanajua bahari ya chumvi, mchanga wake unatumia simiti mingi, so iko somehow challenging, but the more you build, the more you unapata experience ya kila mahali. So hii the ratio tunafanya wheelbarrow tatu kwa simiti moja. In some areas hiyo sasa ndio ile iko sawa kwa sababu ya plaster. Unajua kuna issues like moldings tunatumia hata wheelbarrow moja kwa simiti moja, but now for plaster we usually use three and a half, but here we are trying to use three but it's not working, so we are using two and a half in one bag. Five wheelbarrows, two bags of cement. Hiyo inatokana na mchanga vile unatoka, ni unatoka kwa bahari ya chumvi. So that's one of the challenges zile ziko hapa. So when building, the reason why I usually put on your quotation something called miscellaneous ni vitu kama hizi. Naweza kupea quotation nikwambie hapa itachukua simiti 200 na unapata hii ukuta inakula mchanga mingi sana, so inabidi tunatumia simiti ngapi? 250 badala ya 200. So when nimekuwekea hiyo miscellaneous, utapata hiyo miscellaneous inakusaidia hapo mahali. So tunaendelea vizuri, najaribu kuweka zile copras, nafunga hizi edges za windows na hizi columns, make sure kila kitu inaingia sawa. Hii ni house 2 inaendelea, na pia kuna house 3 pale imeanza ndani. Let me go to house 1.
which is finished, ambapo mtaona what we are doing. So this is the plaster we are making here. It is a nice fine na very smooth plaster. Na leo tumefanya hapa molding. This is a sample of molding ambayo tunaitengeneza hapa. I don't know if you will view it very well, lakini tutaipaka rangi. Molding huwa inaonekana vizuri kisha wekewa rangi. Tutaipaka rangi ili ionyeshe hizo mold zake zinafanana aje. We want to give it and face. Hizi columns zote zinapewa molding, inakuwa molded to make it unique. Na hata wewe ukiwa na nyumba yako iwe imezeeka, renovation kuifanya ikuwe ya kisasa ni kuweka hizi vitu kama hizi molding. You can see long time ago tulikuwa tunatumia tu vitu zingine zinaitwa mishipi, but now these are moldings zile huwa zinapatikana town. Hizi molding they are also involving because zinatumia material kidogo, lakini labor yake ni mingi, because one fundi, one molding expert for a day he just did only this one column. Hiyo ni siku moja, fundi mmoja. So huyo fundi itabidi ameishi kwako for a long time, inafaa wawe kama watano ndio wafanye column tano a day. That's what we call ndio maana nasema iko involving, inakula labor. So huyo fundi hatatumia hata simiti mfuko mmoja. Fundi mmoja anaweza tumia simiti mfuko moja the whole day na hata usiishe, maybe atumie nusu na but you will have to pay him, na malipo ya molding iko somehow. So ndio hii another mold kwa dirisha, as you can see it. Hii ni ya chini unaanzisha huku kando na kando tutaweka nyingine, alafu juu yake pia tutaweka nyingine. Itakuwa tu a complete molded window. Hiyo ni molding na hiyo inafanywa polepole, huwezi funga zote mara moja. So when we say molding iko involving in terms of labor, not material. Material ya molding pia unanunua kando, zinataka chuma zile ambazo zinatumika kushikilia hiyo. I'll be showing you the setting. Yeah, it's here. Ndio vile huyu fundi alikuwa anaitengeneza. This one si Ken nimeifanya, niko na expert yule ambaye nimetembea na yeye ameifanya. Hii sijaifanya na mkono wangu. That's the truth. So huyu anaifanya hivi, anaitwa Inyangala. Huyu huwa tunatembea na yeye. It's part of the team, usually the large team we have been working with. When I tell you I've been in this field for more than 15 years, it's now 17 years. This is the 18th year. I know what I'm doing. I've been working with these people, so I know who is best on which part. So hizi hapa, these are 3/4 square tube which he uses kufanya ile setting zake kando. Hizi ni 3/4 square tube, unanunua, tunazikata kulingana na measurement za hiyo nyumba, alafu anagonga msumari zile za steel nails kwa ukuta alafu unaweka kitu inaitwa binding wire. So when unagonga steel nail, wacha niwape hapa demo because hii alishafanya jana kama nimeenda kwa hardware. Kwa hizi lines za mold, nitumie hii ya dirisha itaeleweka vizuri. Kwa hizi lines za mold kama hii ya juu, kuanzia mwisho wa hii dirisha hapa mpaka pale, unagonga msumari za steel nails zinaingia kwa ukuta hivyo straight, alafu unafunga binding along the line. So wakati unapiga mchanga kwa hizo msumari zinasaidia kushika nao. Hii mold sio kitu kwamba ukigonga inavunjika, hapana, haiwezi bomoka because ndani yake hizo steel nails na hiyo binding zina act kama zile D10, D8 vile huwa zinawekwa kwa column wakati inafanya nini, inajengwa. So ni hiyo steel nails zinawekwa hapo ndani, zinafungwa na binding, alafu zinapigwa na simiti ile iko kwa ratio ya one bag to 1.5 wheelbarrow. Na hiyo mchanga yake inachungwa, inakuwa sieved kutumia kitu inaitwa gush wire, inachungwa vizuri, inakuwa very fine in a way that wakati anapitisha ile farma, ile mold yenyewe kuleta hii matokeo, hiyo mchanga inakuwa haina mawe mawe za kubomoka. So for molding and plaster we are here. Wacha tuwape hii iishe kwanza. You will be the one to recommend us. Whoever mwenye ataona iko sawa, you might give us a chance. So hii nyumba tumeshaipiga plaster.
Imeisha na sasa tumeshaweka mbao za ceiling, ndio hii hapa. Just look at it, how nice it is, very amazing, very nice, very good. So the reason why nilisema hii nyumba huwa na mimi na propose kama hauna haraka, tunapiga plaster kwanza, alafu ndo tuweke hii mbao ya ukuta. Tukiweka hii mbao after plaster, unaona vile mbao inashikana na ukuta, inalala, inatoshana vizuri, sababu now the wall is straightened. Na before plaster ukiweka hii mbao, sometimes the plaster huwa inakuja hivi nje, alafu inafunika hiyo mbao ya ukuta, so hiyo mbao inakuwa to waste. So hiyo pia ni changamoto nyingine. Na the good things saa zingine about kupiga brandering kabla ya hiyo, hata sio kuna kitu una save. Nilikuwa nataka kusema una save hiyo mchanga unaenda kwa plaster hapo juu, but hiyo ni same tu na ile yenye huwa inaanguka kando, watu hawaokoti. So once you have put it on, this is what I normally say and I would like to say it again. Hii brandering ni ya gypsum or inafanya kwa kila type of ceiling unataka kuweka hapa. Ukitaka kuweka gypsum, mimi na propose utumie hii timber brandering kwa sababu hapo juu mtu anaweza tembelea. Supposing your house has a leakage pale juu, fundi anataka kuangalia hiyo leakage iko wapi, akiangalia na nje haoni. Unakuja ndani, unatembea, uende uone mahali maji anamwagikia kwa board, uangalie juu mahali anatokea. Sasa unaenda nje una repair. Now that hujaweka hii na hizi mbao umeweka na zile those aluminium studs and channels, mtu hawezi tembelea. So that's why mi na prefer tumia mbao for your brandering. One, it's cheap, and two, itakuwezesha kufanya mambo yako yote huku juu vizuri. So once tumeshaweka hii brandering, now tuna prefer ile wiring inakuja ifanywe, itoe zile allocations za wires penye mataa zitakuwa zionekane, zilete ile mawaya zote zichomoke. Nao tunakuja kufunga the gypsum. Tukishafunga gypsum hapa juu, tunaweka ile skimming kwa gypsum yenyewe using Gyprock filler. Tunatumia Gyprock. Gyprock ni filler ya gypsum ambayo huwa inaziba gypsum, inabakia haionekani hata joint. We use Gyprock na ile tape yake ile ambayo huwa ni kama kichungi hivi ku make sure the joints of the gypsum are well sealed. So tukishamaliza hii tunaweka ile kitu inaitwa skimming on the wall, alafu inafanyiwa painting. So for now hii imeisha brandering. Tunataka sasa kuweka gypsum na tuweke floor, zile tiles. So hivi tukija kwa hii room, nilisema hii nyumba ni this is, you can make it a two bedroom, you can make it a one bedroom, but the purpose of this house, it was just a cottage, ni kwa sababu ya kiutalii. So hii nyumba ukiingia hapa, it is veranda, unaona tumemaliza kuweka brandering, tumemaliza kupiga walls, imebakisha tu zile molding peke yake na painting ndio hii. So ukiingia ndani hii itawekewa sliding door, sliding door huwa ziko huku, which I'll be showing you, na hii pia hii mnaona inakaa mlango, this is also a window, itawekewa a sliding window. Sasa hiyo nayo ndio mambo ya kipwani. So hivyo ukija ile pale, ile ni bafu. Ingawaje huko kulikuwa na giza kidogo, dirisha yake mahali imeface kuna perimeter wall. So hii ni bathroom ambayo tutakuja pia kuifanyia finishing. Huko nyuma kuna perimeter wall, ndio maana kuna giza, but pia tumeimaliza, tumeiwekea brandering. So ukirudi huku this was another bedroom. This is a two bedroom cottage because this area hii unaona kama sitting room, hii ni bedding area. Na hii pia tuseme umekuja vacation na watoto wanalala huku, wewe unalala huku, or you give him the larger room, unapea watoto the larger room kama ni wengi, wewe unakuja unatumia hii room. So hii ndio hii pia tumeshaimaliza, tumeweka brandering vizuri with well treated timbers na wall imetengenezwa. As you can see, kuna hizi wall socket, so the switch boxes zile za kutengeneza wall socket ziko hapa tayari, tumezifanyia ndani, Ziko compacted, ziko intact na zimeshika vizuri. That's what we say, good planning and good work, work well done. So hii mlango ni ya kutoka kwa ile room kukuja kwa hii room. So ile room, this room tutamake to be part of the Airbnb type, kwamba tutaiwekea pale an open kitchen in the bedding. Kwa hiyo tu hapo tu mahali unaweza lala, kutakuwa na open kitchen ile ambayo ukija inakuwa en suite, iko na utensils zote, iko na gas cooker. We ukija hapa unanunua tu chakula unajipikia mwenyewe, or unapewa mpishi anakupikia chakula ile unataka, alafu unabaki kwa nyumba ukienjoy na kuendelea na maisha. So hii mambo yote ya ujenzi, we are telling you ni ukweli kwamba ujenzi it's possible, iko na inafaa ikuweko, but for you to build you need to have a budget, and for you to succeed na hiyo budget yako you need money. So mimi kitu nawahimiza, Mungu awajalie mtafute pesa na awajalie mkutane na hizo pesa, alafu tuje tujenge hizi nyumba. Mungu awabariki.